Mstari ule wa 18. Luka sura ile ya 4 na mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya! Tunaona hapa ni Yesu Kristo wakati ule hatimaye akatangaza habari njema kwa watu wote waliokuwepo nyakati zile. Tunaona hatimaye akapewa chuo cha nabii Isaya kuanzia mstari wa 17, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ndugu zangu, huyu Yesu Kristo tunaona akafungua chuo, akafungua, hatimaye akarejea maandiko yaliyotabitiriwa na nabii Isaya, akawaambia yale yaliyoandikwa kipindi kile cha nabii Isaya. Hatimaye akatabiri, haya yalikuwa yananihusu mimi. Yesu akawafahamisha, akawaambia yale yaliyotabiriwa, yaliyonenwa na nabii Isaya. Akasema, ninafungua tena chuo hicho. Akafungua, hatimaye tunaona hapo maneno akayasoma. Haya maneno baada ya kuyasoma, tunaona akaanza kazi, akahubiri Injili kwa wanadamu, akahubiri habari njema kwa wanadamu. Tunaona wengi walifunguliwa nyakati za Yesu, wengi waliwekwa huru nyakati za Yesu, walioteswa na mapepo waliwekwa huru mbali na mateso. Akasema, ninatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya, haleluya! Na vivyo hivyo Mungu huyo huyo anatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa maeneo haya. Haleluya! Huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwa wewe unayesikia. Huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa mahali hapa. Haleluya! Ndugu zangu, hizo hizo habari baada ya Yesu kutangaza, tunaona yeye akaiacha kazi kwa wanadamu ambao ni watumishi wa Mungu. Yeye akamaliza kazi. Baada ya kumaliza kazi, tunaona Yesu akawaaga wanafunzi wake. Alivyoaga akawaachia kazi maalum na kuwapaka mafuta kama yeye mwenyewe alivyosema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Na Roho huyo tena akamweka kwetu sisi watumishi wake. Na Roho huyo tena akawaambia wanafunzi wake na watumishi wake waende wakaiendeleze kazi ile aliyokuwa akiifanya yeye. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndiyo maana sasa katika Marko 16, kitabu kile cha Marko sura ile ya 16,
Amina.
tutaanzia mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 20. Neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema haya nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Haleluya! Tunaona Yesu akamaliza kazi hapa duniani. Baada ya kumaliza, akatoa agizo kwa wanafunzi wake. Tangu alipotoa agizo hilo, watumishi wa Mungu wakaiendeleza kazi. Wakina Petro alioachia kazi nyakati zake, wakaiendeleza kazi, wakamaliza kazi. Tunaona kina Paulo mtume wakaiendeleza kazi, ikafikia muda wao ukafikia mwisho, wakaondoka duniani. Vile vile tangu nyakati hizo watumishi wa Mungu wakaiendeleza kazi, hata leo tunaiendeleza kazi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Akasema yeye mwenyewe kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Akasema tukahubiri habari njema kwa kila kiumbe, ndivyo tunavyofanya. Haleluya. Akasema tutakwenda kuihubiri Injili, hatimaye tutapoza wagonjwa. Kwa hiyo kanisa linafunguliwa. Roho Bwana yu juu ya mtumishi wa Mungu, tayari amepikwa mafuta na Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo watu wote, ni habari njema kwenu popote mnaposikia. Hizi ndizo habari njema. Tunawaalika watu wote, watu wa kila kabila, watu wa dini zote, tuje hapa tumwabudu Mungu, tuje hapa tukombolewe, tuje hapa tufutiwe dhambi, tuje hapa tumwone Yesu akitufungua katika jina la Yesu. Leo pepo wamekuwa wakiwatesa wanadamu, wachawi wanawatesa wanadamu kila kunapokucha, lakini nakutangazia leo habari njema, msaada unapatikana kwa Yesu anayehubiriwa hapa. Msaada unapatikana kwa Yesu anayehubiriwa hapa. Tunawakaribisha. Ndio maana Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote sumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya! Yesu yuko hapa. Tumemleta Yesu aliye hai, Yesu aliyefufuka kutoka katika wafu, ndiye tunayemhubiri mahali hapa, na huyo atawaponya magonjwa yenu, huyo atakutoa katika mateso, huyo atakutoa katika uonevu unaoonewa na wachawi, hatimaye utawekwa huru katika jina la Yesu. Ndugu zangu, mtu yoyote anayefanya kazi za kichawi, uchawi sio kazi nzuri. Unatakiwa uache kazi hiyo na uje mahali hapa umwamini Yesu. Kazi ya uganga hiyo ni kazi ya kishetani, na shetani siku zote hana maana. Acha kazi hiyo, uje hapo mwamini Yesu akuokoe katika jina la Yesu. Hauta hata kufanya uwe mtumishi wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo hizi ni habari njema tumewaletea kwa watu wote na kuwatangazia habari njema za kufunguliwa kwenu, habari njema za kuokolewa kwenu, habari njema za kuwekwa huru katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na mtumishi wa Mungu yuko hapa ambaye Bwana amempaka mafuta, na utaona Mungu akitenda mambo makubwa kwako wewe utakayekuwa mwaminifu kuhudhuria mahali hapa. Na Yesu Kristo mtenda miujiza tumemleta hapa, na hizi habari njema za neno la Mungu tulizozileta ni kwa watu wote, hatubagui mtu Hatubagui kwa dini yako, hatuwabagui, bali Mungu wetu ana uwezo wa kipekee sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa msingi huo sasa, ndugu zangu, Mungu aliye hai ambaye ametuleta hapa, na leo ni siku ambayo tunafungua kanisa hili rasmi, na kesho ibada zitaendelea, na siku zote zijazo ibada zitaendelea mahali hapa. Kwa hiyo leo ni ufunguzi tu, hatimaye tunawakaribisha. Sasa basi, jina la kanisa hili tunalokwenda kufungua nitawatambulisha hapo baadaye, hapo tunapomalizia ibada yetu. Sasa ndugu zangu, Mungu huyu aliye hai, Mungu mtenda miujiza, amewaletea habari njema watu wa eneo hili lote. Haleluya, haleluya, haleluya. Na yuko mtumishi wa Mungu ataiendeleza kazi hapa, na mtamwona Mungu akiwatembelea. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo leo ni siku ya ufunguzi. Unapoisikia sauti popote pale, una shida, una mateso, unateswa na wachawi, kuna mapepo yanakutesa, hizi ni habari njema, hizi ni habari njema. Yesu Kristo ni zaidi ya waganga wote. Yesu Kristo ni zaidi ya wachawi. Yesu Kristo ni zaidi ya waganga wanaoitwa kwa majina yao. Ndiye tuliyemleta hapa, na ninataka nikwambie, huyu ni zaidi ya wote. Ukija hapa ukiombewa, utamuona huyo Yesu tuliyemleta hapa. Haleluya! Huyo ni Yesu aliyefufuka katika wafu, yuko hai. Ndio maana unaona katika maandiko hapo, katika Marko tulipotoka kusoma, tunaona baada ya kuwakabidhi kazi rasmi, mstari wa 19, hiyo hiyo Marko 16 19 mpaka 20, anasema basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu, akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Amina.
Anasema baada tu ya kuondoka Yesu, je, walifanya nini? Tu hata leo hii hatulali, tunaiendeleza kazi. Haleluya. Mstari wa 20, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno wa ishara zilizofuatana nalo. Haleluya, haleluya. Nasi tumetoka kwenda kote kote mpaka hapo tumefika. Nasi tumetoka tumekwenda kote kote mpaka hapo tumefika. Haleluya, haleluya. Kwa msingi huo, kama nilivyosema, leo ni ufunguzi, kesho tunawakaribisha. Baadaye mtumishi wa Mungu atakuja hapa, atatoa ratiba za ibada kwa wiki nzima. Basi baada ya kusema hayo, wewe ulipo popote, una magonjwa, una mateso, hujachelewa, tunakukaribisha. Kabla hatujaondoka hapa, tutakuombea na wewe utafunguliwa katika jina la Yesu. Basi kanisa letu hapa litajulikana kwa jina hili lifuatalo linalokwenda kulisoma: Eli Elohi Israeli. Haleluya! Hili neno linapatikana katika Mwanzo 33 na mstari wa 20. Huyu ni Mungu wa Israeli. Huyu ni Mungu wa Israeli. Haleluya! Maana yake ni Mungu wa Israeli ndiye tuliyeleta habari njema za huyo Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawakaribisha kama nilivyosema, mtumishi wa Mungu atakuja hapa, ataleta ratiba ya ibada zitakazokuwa zitaanza saa ngapi na siku gani na siku gani ni siku za ibada. Hili ni kanisa la Kipentekoste.
Haleluya! Na tumeleta habari njema kwa watu wote. Haleluya, haleluya. Basi baada ya kuwa nimefungua hivyo kanisa leo kwa maandiko haya machache na kukutajia jina la kanisa, Mungu akubariki wewe uliyesikia. Nitakwenda kufanya maombi haya na kukuombea baada ya neno fupi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru.